Mambo vipi popote ulipo, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti, niite Esco. Najua uko na afya njema, ni mzima kabisa, hata sisi tuko vizuri. Na kama unakumbuka, kuna siku nilikuletea story kuhusu jamaa ambaye alikuja Tanzania kuwashukuru Watanzania kwa ambacho wamemfanyia, lakini pia aliamua kuwapa zawadi watoto yatima, akala nao pale, unajua zile, na akaelezea kwamba zamani akitokea Burundi kuja Tanzania kuna mengi ameyapitia sana huko kipindi hiko cha wakati anakuwa, unajua. Kwa hiyo nikasema kuna haja ya kumuita tena hapa tuzungumze naye tuweze kufahamu ni yapi makubwa ameyapitia. Najua wengi walikuwa mnajiuliza pengine huyu ndugu ni yapi hayo aliyapitia na akaja kuwashukuru wa Tanzania. Kwa hiyo nimeona leo nikae naye tena hapa kabla hajaondoka kwenda Marekani, kwa sababu huyu bwana anaishi huko mbele. Kwa hiyo nikasema ni vizuri before hajaondoka nikae naye hapa tuweze kufahamu mengine mengi ambayo pengine aliyapitia. Kama mnafahamu anaitwa Steven, si ndio?
Steven Biko Raphael.
Okay.
Yes.
Biko limekujaje hilo mzee?
Ili jina bwana, kuna mzee nilikuwa namfanyia kazi za ndani, nafikiri kule ulimuona. Huyu mzee ndo alinipa jina hilo. Kwa hiyo tukawa tuna kikundi ambacho ni cha salamu za kwenye redio. Kwa hiyo ikawa kama AKA. So ikawa imekuwa hivi sasa ni jina official kabisa.
Okay.
Yes.
Sawa. Kama nilivyosema katika ufunguzi, kwa ulikuja Tanzania kuwashukuru wa Tanzania kwa ambacho wamekufanyia, ukatoa zawadi ya chakula ukala na watoto kule Mbagala Chamazi ile. Sawa. Ulisema kiufupi kuna mengi ambayo uliyapitia na uliongea kwa uchungu sana mpaka ukalia. Naamini kuna wengi walikuwa wanatamani kuelewa ni yapi hayo umeyapitia. Tutaongea hapo kwa urefu zaidi. Kwanza nataka nifahamu familia. Kwenye familia yenu mmezaliwa ngapi?
Sisi tupo wengi sana. Tupo wengi sana. Tumezaliwa watatu kwa mama mzazi ambaye alifariki nikiwa na miaka 3. Alafu kuna wengine ambao wamezaliwa kwa mama wengine, jumla ni kama watoto 14. Yes.
Okay.
Yes.
Wote wapo?
Wote wapo.
Okay.
Yeah.
Unaishi Marekani? Wote wako Marekani au wengine wako huko Afrika?
I say wako nchi tofauti. Yaani hiyo inakuwa inaweza ikawa ni historia nyingine. Nikisema kwamba niichambue inaweza yani hii ambayo tunafanya inaweza ikatoka tu yani. Ya, ila wako nchi tofauti, kuna wale ambao wako Australia, kuna wale ambao wako Burundi, kuna wale ambao wako Tanzania na kuna wengine ambao wako Marekani.
Na mnawasiliana?
Sana.
Okay. Sawa. Nataka sasa uturudishe nyuma kidogo tuweze kuelewa, kwa sababu umepitia katika ukimbizi kutoka Burundi kuja Tanzania. Nataka nielewe haya yote yalitokana na nini? Nini hasa kilipelekea? Ilikuwaje?
Haya yalitokea baada ya kuwa nimetoka Tanzania kwenda Burundi. Kwa hiyo vita ikawa imeanza, niko maeneo hayo nikakosa jinsi ya kurudi Tanzania. Kwa hiyo machozi yote yale ambayo uliyaona ni kukumbuka yale ambayo nilipitia kule. Maana mtu mwingine anaweza kajiuliza, sasa mtu amekusaidia tu hiyo kidogo ndo unaweza ukafanya hivyo? Yaani ambacho kinanigusa ili nije kutoa shukurani ni kwa sababu alinisaidia kitu ambacho nilikuwa na miaka 3 sikioni. Yeah.
Sawa. Umezaliwa Tanzania au Burundi?
Nimezaliwa Tanzania.
Tanzania.
Yes.
Mkoa gani?
Kigoma.
Kigoma.
Yes.
Sawa. So ilikuwa nini ambacho pengine kilipelekea kutoka Tanzania kwenda Burundi?
I say that's really tough. Hiyo inagusa hata kwenye familia. Kwa hiyo siwezi nikaiongelea zaidi.
Okay.
Yes. Lakini ilitokea tu nikawa nimerudi Burundi.
Okay.
Yes.
Na mlihama kama familia au wewe peke yako kuelekea Burundi?
Ilikuwa mimi na my brother.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo familia ilibaki Tanzania, baba na mama namaanisha.
Baba na wengine ambao walikuwa nao, yes.
Okay. Labda ningependa kujua hapa kidogo. Wakati unakwenda Burundi ulikuwa na miaka mingapi?
I think kama nilikuwa kwenye miaka, nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana, yani sana, yani sana.
Unaweza kukumbuka ilikuwa ni miaka gani?
Hapana, ila nilikuwa mdogo.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Yani hii sitaki niitachi sana kwa sababu inaweza ikaleta vitu vingi sana, lakini nilikuwa mdogo Kabisa.
Okay. Sawa.
Yeah.
Kama unakumbuka siku ya kwanza unatoka Tanzania kwenda Burundi, safari ilikuwaje?
Na tulienda kwa mguu kutoka sehemu moja inaitwa Manyovu kwenda Burundi. Tuenda kwa mguu mbali sana.
Okay.
Yeah. Tuenda na watu ambao wanakuwa wameenda kutoka Manyovu hapo kwenda sehemu moja inaitwa Mabanda Burundi, wanapeleka ndizi, mikungu ya ndizi kule kwenda sokoni, ya. Ndio tulienda nao. Yeah.
Kama unakumbuka nyakati ilikuwa ni wakati gani? Ilikuwa ni usiku au ilikuwa ni
Asubuhi sana, asubuhi sana. Kwa sababu wale watu walikuwa wanaamka kwenye saa 11 wanaenda kule. Kwa hiyo tuliondoka nao.
Okay.
Yes.
Sawa. Kutembea kwa mguu ni mbali sana. Ilikuwa ni safari ya muda gani?
I say siwezi nikakumbuka kwa sababu kipindi hicho nilikuwa mdogo, lakini ni mbali sana. Kwa mguu ni mbali, lakini kwa gari sijui inaweza ikawaje, lakini ilikuwa mbali.
Okay.
Yeah. Maana unaondoka hiyo saa 11 unafika kwenye, nafikiri kwenye saa 2 saa 3 hivyo kwenda. Yes.
Okay. Na wakati unakwenda na kakako, si ndio? Mlikuwa mnajua mnakwenda kufikia kwa nani?
Yaani mimi nakwambia bwana, ukitaka kuchokonoa hiyo, yani hiyo, yani hii nyingine hatuwezi. Sema tu tulienda na kaka, tumekwenda huko. Hii nisiiguse bwana. Hii nisiiguse.
Sababu labda kuna mtu angependa kujua mlipofika nani aliwapokea. Unajua unaposafiri lazima kuna sehemu utafika. Unafika sehemu nani nataka nijue mazingira ambayo yaliwakuta baada ya kufika hiyo pap, safari yenu imefika, mlifikia wapi, mazingira yalikuwaje?
Yaani kuna watu ambao walikuwa wanafahamu familia yetu, kwa hiyo ndo walitupokea. Ila nikisema niende hatua baada ya hatua, yani hata hii ambayo ndio nimekuja kushukuru wa Tanzania hatuwezi kuifikia. Yaani tunaweza kufika kesho ili niende step by step.
Okay.
Lakini tulirudi tu huko. Yeye akabahatika kurudi Tanzania, lakini mimi nikaenda kwingine. Yaani hivi mko hivi, mimi naenda hivi, yeye anaenda hivi. Basi kama ndio ikawa ngumu kwangu kurudi, lakini yeye akabahatika. Kwa sababu yeye alibahatika kurudi kwenye njia ambayo tulipitia wakati tunatoka Tanzania, na mimi nikakimbia kwenda kwingine huko ambako ndiko vita ilinibana huko, nikakosa sehemu ya kurudi.
Okay.
Yeah.
Tutaongea kuhusu ya vita ilivyokuwa ambayo uliyaona. Sasa baada ya kufika Burundi na kuna watu wanasema waliwapokea, maisha yalikuwaje sasa kwa ile mmefika wiki ya kwanza, wiki ya pili?
Na wiki ya kwanza ya pili, kwa sababu ndo hali ya vita ilikuwa imeanza, watu ilikuwa ni kukimbia. Na hapo hapo tulipotezana, tumefika sijui siku ngapi, tumefika Burundi. Alitokea bwana mmoja kaja, kwa sababu wanajeshi wa serikali kipindi iliyokuwa inaongoza kipindi hicho walikuwa wanaua watu, yani wanatoka makambini wanakuja kuua watu kwenye vijiji. Sasa akawepo bwana mmoja akatokea kwenye mlima juu, anasema jamani, wanajeshi wanakuja, wanajeshi wanakuja. Sasa hiyo wanakuja, sisi tumekaa, kila mmoja akakimbia kivyake. Kwa hiyo brother kaenda huko, yani akarudi tulivyokuwa tumetokea, na mimi nikakimbia kwenda huko kwingine. Kwa mimi kawa ngumu sasa kutoka kule na kuja Tanzania. Hiyo 96 mpaka 99 kwenda 2000. Yeah.
96 mpaka 99 kwenda 2000, miaka 4 mpaka miaka 5. Miaka 4, miaka 5, maisha yako yalikuwaje huko baada ya wewe na kaka kutengana? Ni miaka mingi sana katika hali ngumu hiyo ya tabu.
Magumu sana. Na hayo ndiyo kwa mtu alitazama ile video anaona nalia kwa uchungu. Hayo ndiyo sababu ya mimi kuja Tanzania kusema asante kwa huyu mama ambaye simkumbuki na wala siwezi kumuona, lakini kaona kwamba kwa sababu alikuwa Mtanzania, hebu ngoja nije nishukuru wa Tanzania. Maisha yalikuwa magumu sana. Yaani ilikuwa mtu unalala moja, hakuna nyumba, nyumba wamebomoa, zingine wamechoma. Kwa hiyo ni vijumba tu mnatengeneza huko porini. Kuna familia moja ya mzee anaitwa Ntirukengwa. Huyu mzee ndio alinipokea akasema kaa na mimi. Kwa hiyo ilikuwa mtu mnaamka, vyombo vyote vile ambavyo mnavyo mnaenda kuficha, mnakaa mnasubiria risasi, mkisikia bunduki mnaenda kujificha. Kwa maisha yote, miaka yote hiyo yalikuwa hivyo. Sasa wakati tunafika hiyo 96, si vyakula vilikuwa bado, watu wamelima. Sasa imagine every single day mnaamka, Nyinyi ni kusubiria tu, ikipigwa mnaenda kujificha. Ikipita siku hii moja mjasikia risasi mwaka.
Nashukuru Mungu.
So kwa hiyo maisha yalikuwa magumu hivyo mpaka ikafikia kwenye hii miaka ya mwisho mwisho chakula kikaisha chote. Yaani chakula kile ambacho unajua kwamba mwanadamu anakula, miogo, magimbi, sijui ndizi, sijui nini, kila kitu, kwa sababu ilikuwa mtu huwezi kulima. Tukaanza kula majani. Kuna majani ya sungura wanakula. Yale tumekula. Kuna hao wanyama wa porini ambao wanafanana na panya. Kwa tunatega.
Yeah.
Tulikuwa tunakula kama kuku.
Mlikuwa mna wapika au mnakula, mazingira yakoje?
Ilikuwa ni kuunguza tu, yani kuunguza tu kwenye moto. Utapika, hauna chumvi. Yani kwa tunaunguza tu kwenye moto, unachoma basi. Mnakula. Na penyewe kwa kujificha, kwa sababu wanajeshi wakiona moto au moshi wanasema hapa kuna watu. Kwa hiyo ni mazingira ya kuishi, yani ni ngumu kuyaelezea, lakini yalikuwa magumu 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 sana. Kwa sababu ya ukosefu wa chakula, ukawepo ugonjwa ambao sijui kwa Kiswahili unaitwaje, sutama, ambao mtu unabadilika mwili mzima, ni mweusi lakini unabadilika, unakuja kuwa kama mzungu au kama albino, nywele zinabadilika kwa sababu ya kukosa lishe bora na chumvi. Mtu atakusikia ndani unaongea kama redio au kama sauti ya bosi wako, unajua na sauti nzuri sana. Yaani unasikia mtu anaongea huko hawezi kusimama kwa sababu hawezi kuwa na ile nani kusema kwamba asimame. Kuliko atoke damu yanatoka maji. Yaani mtu anaweza kukutana na maji mlangoni pale unafikiri sio ni maji, lakini ukiangalia yanatoka kwenye mguu wa mtu. Ndio hiyo hali tulikuwa tumefikia. Wanajeshi wanakuja kila siku endayo kwa Mungu. Hasa mzee yule ambaye alikuwa amenipokea, mke wake kesho yake anakufa. Yaani tumekaa jioni, anaanza kusimulia, anasema jamani, mimi nitaka kukimbia kwenda Tanzania, lakini mume wangu akakataa. Kama nikifa damu yake iwe juu yake. Yaani tunaongea tu. Asubuhi sana tukasikia risasi. Tukaenda kujificha kwa sababu kulikuwa kwenye mlima hivi ambako tulikuwa tunaishi. Siku hiyo wanajeshi wengine walitoka huko ambako wanaweza kutuona tukiwa mlimani. Waliopiga risasi walikuwa ni wa huko juu. Basi tunaenda kukimbia, kumbe wale wa kule chini walituona tumetoka wapi, tumeenda kujificha wapi. Wakawaelekeza wale ambao walikuwa huko juu. Walipofika wakatuona na sisi tukawaona, lakini hatukujua kwamba ni wanajeshi. Maana zilikaa, walipiga tu pa, wakakaa kimya. Bwana, siku hiyo walitupiga risasi. Nilikuwa na binamu yangu amekaa kama hapo umekaa, mimi nimekaa hapa. Kuna mwingine bwana alikuwa amekaa pembeni yetu hivi. Sasa walivyo wale wakapiga risasi nyingi. Binamu yangu akapigwa risasi, sikujua kwamba amepigwa risasi. Akabiringika hivi. Sasa nikamwambia binamu yangu, mbona unafanya hivyo na wakati risasi zinapigwa? Yaani wanapiga risasi, unasikia udongo unaruka afu kama mvua inanyesha, maki zinakuja kwetu yani. Mimi sikujua kwamba amepigwa risasi. Sasa mwanajeshi walipiga ile zimepoa kidogo, kumbe wale ambao walikuwa kule juu wamekuja kabisa pale ambapo tupo, kwa sababu walituona. Bahati nzuri mimi hawakuniona, nilikuwa nimejificha kwenye kichaka hivi, binamu yangu yuko hapo, mimi niko hapo. Wakawa wamemuona yule bwana ambaye alikuwa ni yeye ni mkubwa. Sasa kaja mwanajeshi kwa lengo la kumpiga risasi yule. Hivi amekuja hivi akaniona, yani tuna macho hivi. Akasema wewe nani? Nikamwambia mimi raia. Sema simama hapo. Lakini moyo mwingine kamoyo akasema kimbia. Kengine akasema hebu ngoja nisikie risasi itapitaje. Maana nilipita mbele yake hivi. Sasa nikaa nimekata kona hivi. Huyu bwana huyu alikula risasi ya hapa, yani ikachana.
Umeona
Nilipofika kwenye bonde huku, maana kulikuwa na wengine wako kwenye kabonde kule. Mwanamama katoka kule.
yule mama.
Mama mwingine, kwa sababu tulikuwa wengi hapo, akakimbia, alizani ni wanajeshi wameenda kule. Hapa sio walikuwa wengine ambao hawakuwa na silaha, walikuwa na ule wanajeshi. Wakanifuata, akakuta Ameshajificha. Amepita hapa, amepita hapa. Yule mama alivyopanda hivi, wakala naye sahani moja. Alipiga kelele mara tatu. Wakachoma visu. Alikuwa na mtoto mdogo. Wakaacha mtoto hapo. Yaani kama dakika sijui kama 10 na ngapi, wameua watu 30 hawa. Yule binamu yangu nilivyorudi, nikuja kugundua kwamba wamepiga risasi, nilivyokuta wamemkata shingo. Yaani hii inaonekana kama vile mbuzi. Ushaona mbuzi amechinjwa, yani inaonekana. Yule mama yule aliyemwambia mume wake kwamba nikifa damu yangu itakuwa juu yako, walipiga mapanga kichwani na ubongo wakapeleka. So tukakaa kwenye hali hiyo, yani ikawa ni ngumu sana sana. Tukazidiwa kabisa, tukasema kama ni kufa basi tufe. Kuna kundi ambalo tulikuwa nalo, wao walijitosa wakasema kama ni kufa basi tufe. Wakaamua kuja Tanzania. Hapo unapita bilima, huwezi kupita hizi njia hizi, huwezi.
Okay, kabla ya safari ya kuja Tanzania, hiyo siku iliishaje kwanza?
Hiyo siku tuliwazika hapo hapo kwenye nani. Na maana tulikuja tukakuta wote wameuawa 32 wale wanajeshi.
Ni waasi, si ndio?
Wanajeshi wa serikali iliyokuwa inaongoza kipindi hicho. Yes. So tuliwazika. Na sijui kama baadhi wanakumbuka au inakuwaje, maana walizikwa pamoja, yani utachukua kama watatu wanne mna. Yani mtu huamini huyu ni fulani tulikuwa naye jana, huyu binamu yangu nilikuwa naye wamekata. Mama tulikuwa tunaongea jana, ubongo amechukua.
Kuna mtu labda angependa kujua hao wanajeshi walikuwa wanataka nini hasa kwa kufanya yote hayo.
Ni kwamba Burundi kulikuwa na tatizo la vita ambayo ni ya makabila Wahutu na Watusi. Eneo hilo ni eneo ambalo walikuwepo Wahutu wengi na serikali hiyo kuwepo hapo ilikuwa inaongozwa na Watusi. Kwa hiyo walikuwa wanakuja wanasema hili eneo wanaishi Wahutu. Kwa hiyo ni sawa sana na waasi. Lengo ilikuwa ni hiyo. Wanaua, yani wanaua tu. Hivyo tu.
Sawa.
Yeah.
Baada ya kuwazika wenzenu 32, siku iliyofuata hali ilikuwaje pale?
Ilikuwa
Mliama au
yani si kwa sababu wao walijua si tumewaua, kwa sababu walikuwa wameona tumetokea wapi na wameua watu wengi, hawakuja siku hiyo. Yani tulibaki tu kwenye hivyo tunalia tu. Yani fulani hayupo tena, fulani hayupo tena. Ikuwa ngumu. Kwa hiyo hapo ndo ikazidi kabisa. Baada kama siku tatu wanajeshi walikuja mvua. Basi kwa sababu tulikuwa tumeona pale tumezidiwa, na kumbuka hatuna nguvu, tumebadilika ni nywele. Watu wakaamua bwana twende Tanzania, kama ni kufa tufe humo humo njiani. Hasa hapa kwenye mpaka, ukitoka maeneo hayo kuja Tanzania kwenye gari nafikiri haiwezi kuchukua kama lisali moja, yani kama unaenda na barabara. Lakini kwa sababu ilikuwa ni kwenye milima, huwezi kupita kwenye barabara zile au njia ambazo zina nani, walikuwa wametega mabomu sana kuanzia eneo hilo mpaka mpakani mwa Tanzania. Kwa watu wengi walikufa sana. Mimi na imani hata serikali, yani idadi ya watu ambao walikufa humo sijui kama wanaweza kaijua. Wengi sana, wengi sana. Sasa kundi likaondoka wiki mbili kutoka pale ambako tulikuwa tunaishi. Wakajitosa wakaenda, wengine wakafa njiani humo. Sasa wamefika mpakani mwa Tanzania kama dakika 10 tu wakafikiria wamefika Tanzania. Wakaanza kuimba Mungu asante, Mungu asante. Si bado tuko huko. Mungu asante, Mungu asante. Kumbe wapo karibu na wanajeshi hiyo asubuhi. Kwa sababu jeshi walichokifanya walikuwa wanajigawa kama 10 15. Wanatoka kwenye kambi la jeshi wanaenda wanafanya tumakambi tudogo tudogo pale kwenye mpaka. Bwana waliuawa wote, yani wote, hakuna aliyebaki. Tukasikia taarifa kwamba kwa sababu kuna watu walikuwa wanaenda, yani wanaangalia tutapita wapi. Kuna wale mtu anasema bwana tushakufa tayari. Yani hapa ni kwenda tu tuangalie ndugu zetu wanaweza kafanyaje akavuka. Wakaja akasema wale watu waliotoka hapa wote wamewachinja. Sasa sisi tukazidiwa, wanajeshi wakatoa sio nchi nzima.
Tukaamua kuondoka. Tumekwenda tumefika pale mpakani pale. Hapo hapo ulipooa watu, kwa sababu wanajeshi walikuwepo na wanajua watu wanapita hapo. Walitupiga risasi siku hiyo asubuhi yake. Kwa sababu tulifika asubuhi kabisa pale. Yaani mtu unaona, kwa sababu ilikuwa ni kwenye kamlima hivi milima, yani hatupiti njiani hizi za kawaida, tunapita kwenye milima huko. Mtu unaona katiza jiwe linatoka huko juu pap kichwani, hayupo. Huyu amekufa kwa jiwe, mwingine amepigwa bomu, mwingine amepigwa risasi. Sasa ndo tumefika pale ambapo waliua watu. Unapumua ile unapumua, yani pumzi zinaenda kukata kwa sababu ya njaa. Kwa sababu hayo safari yote hiyo ni masaa mengi ya mjara mko kwenye. Sasa mimi nifika pale, yani pumzi zinataka kukata, nikapiga maji chwap chwap, nguvu zikarudi. Sasa nimepanda hivi kidogo, maiti za wale watu kwenye yale maji ambayo nimekunywa. Nikaangalia sasa, haya niende. Tanzania iko kama hapo, wanajeshi wametanda kote huko.
Unaona?
Yaani wanapiga risasi, si kwamba kuwaona, wanapiga. Yaani unakimbia unasema Mungu nisaidie. Bahati nzuri tukapita chini chini kwenye ule mto, kwa sababu ilikuwa huwezi kwenda huku au huku. Yaani unapita hapa, wao wako juu. Tukafika sehemu kwenye shimo fulani hivi tukakaa pale. Kuanzia hayo masaa ilikuwa kama saa 12 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Yaani wao walikuwa wanasikilizia waone kama kuna watu wanaongea au nini. Na kama saa mawili wanapiga bomu. Na sio saa hiyo, saa 10 jioni ndo tukaenda sasa. Wakasema tuende sasa baharini huko ambako ndo kuna hicho kijiji sasa. Hii yani kuanzia hapo sasa na kwenda mpaka huko kwenye kijiji ndio sababu ya mimi kufanyaje? Kuja kushukuru. Kumbuka mateso ambayo tumepata huko. Hatuwezi kupata chakula. Yaani hakuna kile ambacho mwanadamu unaweza kuendesha maisha yako. Yaani tuko vibaya sana. Sasa tukafika wakasema hapa Tanzania. Mimi nikamwambia bwana, kwa miaka yote nimeishi huku, ukisema tumefika Tanzania sijamuona mtu yuko nyumbani, ana watoto, ana kuku, ana mbuzi, ana mashamba. Sikuelewi. Hapa tumefika, niambia hapana. Tukaenda mpaka baharini, ziwa Tanganyika pale. Watu walivyotuona, yani tuko tofauti kabisa. Si binadamu huyu. Albino si albino, yani upo tu. Yani wanatuona na tushangaa. Kuna wavuvi pale waliokuwepo. Wakaanza kutupa dagaa kwa sababu walikuwa wanaanua dagaa ambazo walikuwa wamevua. Wakaanza kutupa. Nguo si nguo mmevaa. Imechanika chanika. Chukua hivi shati, wanaweka samaki humo. Sasa ndo tunaendelea kwenda mapokezi ambako walikuwa wanapokea wakimbizi. Kila tunayekutana naye anasema, hivi nyie ndo mlikuwa kwenye kundi la zile risasi na mabomu tulikuwa tunasikia asubuhi? Tunaambia ndio. Sasa tukamuona mama sasa. Alivyotuona yuko kama kule, akaanza kutoa machozi. Amebeba mtoto na sufuria, amewekea vitu hapo. Sisi kila mmoja ameshikilia hivi, tulikuwa watano. Yaani hatujamfikia akasema, hivi nyie mbona mko hivyo? Mlikuwa kwenye hilo kundi? Akasema ndio. Sasa imekuwaje? Mbona hamfanani na wengine? Yaani mtu aweze kumuelezea haya yote ambayo nimehadisia. Sasa jamani, hivi mnavyoonekana mmekula, tule nini mama? Tule nini? Wala hatujui tumetoka wapi na tunaenda wapi. Yaani akatuangalia, hapo analia, mtoto anamwangalia. Alichokifanya akasema, ninavyojua hapo mapokezi, make si anaishi hapo, anajua kinachoendelea. Na jinsi mlivyo na dagaa wamewapa, mtakula saa ngapi? Na mtapiki, yani mtapika kwenye kitu gani? Hamna chombo, hamna chochote ambacho mnaweza kutumia kwa ajili ya kupika. Akalia, akasema sasa mimi sina cha kuwapa. Hapa kwetu tunakula mlo mmoja kwa siku. Tulikula jana mimi na familia yangu. Na mume wangu amenipa pesa nikahemee.
Kigoma hapo.
Yaani huko kijijini kabisa mpakani hapo Kagunga.
Ushaingia Tanzania tayari.
Tushaingia Kagunga tayari hapo. Sasa kwa hali ambayo nawaona nayo, yani sisi hatuna njaa. Hatuna njaa. Na mume wangu amenipa hizi pesa nikanunue chakula. Na ni unga, kwa sababu ni unga na mboga, samaki pale.
Akasema hata litakalotokea nyumbani sitojali. Akinifukuza akinipiga sitojali. Chukueni sufuria hii, ilikuwa na unga ambao vipimio kule ilikuwa mzani hamna, wanatumia kopo. Alikuwa amenunua kopo 3 kwa ajili ya kwenda kusonga. Akasema chukueni na sufuria na unga huu, nendeni, ila sijui mtakula saa ngapi. Mimi naenda nyumbani kupambana na mume wangu. Sisi hatuna njaa, japo tulikula jana, yani kama sisi, yani kama tumekula leo. Kwa hiyo hiyo ikanigusa sana kutokana na haya ambayo tulikuwa tunaishi miaka yote hiyo. Yani kama ni kitu ambacho jamani, nne hivi unga kabisa ugali, yani kabaki umu. Tukaenda hapo mapokezi, tumefika kwenye saa moja hivi kwenda jioni hivi, kama alivyosema kweli mama, yani tumeenda kufikiwa, yani ile kupika saa 9, yani kuelekea siku nyingine, kula chakula saa 1
Mwaka gani hiyo?
ilikuwa 99. Yes.
Okay. Sawa. Naona kidogo mlipata nafuu kuingia katika mazingira ya amani. Yeah. Nataka nijue kitu kimoja. Mmevuka watano. Before kuvuka kwenye mpaka mlikuwa wangapi kundi lenu?
No, yani hilo ni lile kundi tumetoka kwenye lile shimo lile. Maana walikuwa wanaenda wachache wachache. Huenda kuna wale ambao walianza, ndio maana kwenye mapokezi pale yule mama alisema watu ni wengi. Kwa hiyo ilikuwa mnaenda kundi kundi. Hasa no ili ambalo huyu mama alitusaidia tulikuwa hawa. Na hata hao siwakumbuki, lakini nakumbuka tulikuwa watano. Yes.
Na kaka ulipata kufahamu yuko wapi? Maana unajua ni wakati wa vita, watu wanakufa. Je, ndugu yako ulipata nafasi ya kujua?
Yeye alikuwa amebahatika kabisa kurudi Tanzania. Alibahatika kabisa mapema akarudi Tanzania. Yes.
Kwa hiyo shughuli ilikuwa ni kwako sasa. Unavukaje hapo?
Bwana, kwenyewe wa Tanzania mna nchi ambayo ina amani. Msije mkachezea amani jamani. Yaani msije mkachezea amani, msije mkachezea. Yaani sikia tu hivi nasimulia, lakini siwe kwako yani. Isikugusa au isiguse ndugu yako. Please wa Tanzania. Yes.
Na kama unakumbuka katika hizo harakati zote unashuhudia watu wanapigwa risasi, wanakatwa mapanga. Kwa upande wako hujawahi kupata jeraha lolote, labda kuguswa na panga na vitu kama hivyo?
Mungu amesaidia kwa kweli. Yeah. Sijawahi.
Yeah, ni kweli, sababu
Sema tu ndo hiyo hiyo tu, yani siku hiyo wanamuua binamu yangu, mimi yani unasikia tu hebu ngoja nisikie risasi yani inapitaje.
ulikuwa tayari umeshajiandaa kiakili.
Yani hivi tu moja kimbia, sauti nyingine ngoja nisikie risasi itapitaje. Lakini kwa bahati nzuri Mungu ndo hivi akasaidia.
Haya ni baadhi ambayo ndugu yangu Steve ameyapitia kipindi hicho. Naona kabisa jinsi ambavyo ameelezea, ameshuhudia kwa macho yake ndugu zake wa karibu wakipoteza maisha, wengine wakijeruhiwa, lakini Mungu amesaidia yeye akavuka salama na kupokelewa hapo. So maisha yakaendeleaje sasa baada ya hiyo mmepata sehemu ya kufikia na vitu kama hivyo?
Ya maisha yakaendelea, ibidi tutoke. Make brother yeye alisikia kwamba alisikia kuna watu wanakuja, make alijua niko huko. Akaja akanikuta huko huko Kagunga huko. Kwa tukawa tumekuja wote tukaja mpaka Manyovu. Mkatanga kwenye kijiji kimoja kinaitwa Kayombe. Tukakaa pale kwa muda wa siku chache and then tukaenda kambini. Tukaenda sehemu ambako walipokea wakimbizi hapa. Hapo Manyovu, ikabidi tuende kambini.
Okay.
Yeah, kwenye kambi ya wakimbizi.
Na baada ya kufika kambini pale, familia walijua uko pale, ndugu zako pengine uliwakuta, uliwaona au ilikuwaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu, wale wengine ambao walikuwa kutana baadaye tukakutana hapo kambini, yes.
Na maisha ya kambi mlikaa kwa muda gani?
Na mimi nikaa hapo kuanzia 99 mpaka 2007, lakini kwa awamu tofauti tofauti, kwa sababu nilikaa hiyo 99 mwaka 2000 nikapata kufanya kazi za ndani kwa mzee ambaye tulikuwa naye kipindi kile, nafikiri ulinani, nikakaa naye miaka miwili. Alihama kutoka kambi hiyo akaenda sehemu nyingine, tukawa wote kabisa.
Alivyoondoka 2003 nikarudi kambini, kwenye kambi hiyo hiyo ambayo nilikuwa ni kambi yangu kabisa ya Nduta, ambayo iko wilayani Kibondo, Kigoma. Sasa 2003 na 4 nikawa nafanya kazi ya sungusungu ambayo ni inasaidiana na polisi kusimamia sheria na taratibu za kambi. Nimeifanya kuanzia mwaka 2003 mpaka naondoka, mpaka nakwenda Marekani, ndio ilikuwa kazi yangu pale. Yes.
Kabla sijakuuliza safari ya Marekani ilikuwaje na uliipataje, nataka nijue kitu kimoja. Unasema ilifika wakati ngozi ilibadilika kwa sababu ya kukosa lishe bora. Ulichukua muda gani kuanza kurecover hali yako?
I say ilichukua muda mpaka hapo nafika hapo kambini, kwa sababu tumekaa kwa kipindi kirefu pale. Yani ulikuwa yani mtu unaona tu kwamba huyu mtu imenichukua muda mrefu sana. Ukiona mwili huu, hata naenda Marekani sikuwa vizuri. Sikuwa vizuri.
Okay.
Yeah, ilichukua muda sana sana. Yeah.
Safari ya Marekani ilikujaje sasa?
Safari ya Marekani bwana, kwenye makambi ya wakimbizi kuna program nyingi ambazo zinaendeshwa pale kambini kwa kutokana na sheria ambazo shirika linalohudumia wakimbizi au Umoja wa Mataifa wameweka kwa ajili ya wakimbizi. Kwa hiyo kuna wale ambao wanakuwa na matatizo ambayo hawawezi kurudi kwao kutokana na mengi ambayo wanakuwa wameyapitia, na wanaweza kachagua makundi maalum ambayo yana matatizo mengi. Sasa mimi nimebahatika kuingia kwenye kundi la watu ambao wazazi wao au wao wamezaliwa nje ya nchi kwa sababu ya kukimbia mwaka 72, 1972. Kwa hiyo nikawa nipo kwenye lile kundi lile ambalo walichukua kigezo hicho cha kwanza. Cha pili, watu ambao wamekimbia zaidi ya mara mbili. Yaani mtu unakimbia, unakuja Tanzania au unakwenda nchi nyingine, unarudi Burundi, afu unarudi Tanzania. Kwa hiyo tukawa tumebahatika kuingia kwenye kundi hilo la watu ambao wamekimbia zaidi ya mara mbili. Yes. Ambalo wali hilo kundi hilo nafikiri kwa makubaliano ya serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, shirika la kuhudumia wakimbizi UNHCR na nchi husika ambao kwa mimi ilikuwa ni Marekani, bila shaka hata nchi ya Burundi, kwa sababu hawezi kuchukua watu wake nchi bila kujua. Yes. Yes.
So na baada ya kufika Marekani maisha yalikuwaje? Utaratibu wa huko ni vipi?
Utaratibu wa huko, mtu mkifika, kabla mjaenda, kuna semina ambazo mnapewa, Marekani iko hivi, mtaishi hivi, itakwenda hivi. Na penyewe ilikuwa ni challenge, kwa sababu kwenye maisha yangu sehemu ambako nimeishi miaka mingi ni Marekani. Lakini tangu nazaliwa mpaka naenda Marekani nilikuwa sijawahi kuishi sehemu miaka 8. Yaani tangu nazaliwa ile kuishi sehemu miaka 8. So angalia hiyo picha, mimi ni mtu wa aina gani? Yaani kwenye system ambayo watu wanaishi kuna elimu, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo ilikuwa ni challenge nyingine kali sana. Kali sana, lakini Mungu anasaidia tu, akasaidia. Na kwangu ilikuwa challenge kwa sababu nilienda na familia, nilienda na mke na mtoto wa miaka 2, afu nikaenda na wadogo zangu wawili. Yes.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo maisha yalianzaje Marekani? Lazima kujishughulisha uweze kuingiza tena kipato. Ilikuwaje?
Yeah, pale ukifika, utofauti wa Marekani na nchi nyingine, mkifika unaweza kwenda shule ya Kiingereza unafanya kazi. Nchi nyingine nakwambia mpaka usome kabisa unani. Lakini kwa Marekani unaweza kusaidiwa miezi 3, miezi 6. Yaani wanakufundisha vyote. Kwa hiyo unajikuta una bili nyingi. Kwa hiyo unajikuta kazi ndo inakuja mbele. Masomo yani unaenda kwa sababu inatakiwa uende. Kwa mtu ambaye una familia, lakini kwa mtu ambaye ana sehemu ya kuishi, ni vizuri kuna ni kubukua kwanza yani. Yes.
Sawa. Kwa hiyo naona safari ya Bwana Steve hapo ni kwa ufupi tu, amefupisha kwa sababu ni mengi sana ambayo ameyapitia. Kwa hiyo mtu angependa kujua sasa hivi Marekani unafanya shughuli gani?
Mimi kwa sasa hivi nafanya kazi kwenye na kazi yangu kabisa ambayo nafanya ni medical, nafanya kwenye medical transportation. Alafu nafanya tena school transportation kama dereva wa kujitegemea, contract unasema yes, na contract na nani na watu ambao wanapewa hizo tenda na state.
Okay.
Yes.
Ukijiona ulipo sasa hivi, kazi, maisha, ukiyakumbuka maisha ambayo umeishi zamani, maisha ya tabu, Mfumo wote huu uliopitia inakupa picha gani?
Kwangu mimi kwa sababu nilikuwa sijayapitia na nimeyapitia, nimegundua kwamba Mungu anaweza kukupitisha huko ili uje ufundishe, yani mtu akusikia ajifunze, au ili uwe binadamu kabisa. Unajua kuna mtu anazaliwa hapati shida, yeye anaona tu mambo yanaenda tu. Lakini imenifanya kuwa mtu ambaye naona kwamba kila kitu kinawezekana popote pale, na kila mtu ana muhimu kwa wengine. Kwa sababu huyu mama huyu ndiye amesababisha mimi nawe tukutane hapa, ambaye kwa sasa hivi sijui yuko wapi na familia yake sijui.
Ana moyo sana.
Watu wengine anaweza kaichukulia tu sasa hiyo, lakini ukiangalia nilichokipitia huku ndicho kimesababisha nifike hapa. Kwa hiyo huu mfumo ambao nimeuzungukia huu, yani utazidi kunifanya kuwa mtu tofauti kabisa.
Yeah. Na mimi naona kwa sababu nikiangalia story yako uliwapitia ni makubwa sana. Na ndio maana pia akaamua kuja Tanzania kuwashukuru wa Tanzania kwa niaba ya wachache ambao walimsaidia. Hawezi kuwapa msaada, shukrani wote. Unaona, hawezi kuwagusa wote, lakini kwa niaba ya yule mama ambaye aliwasaidia amekuja kuwashukuru wa Tanzania na kutoa msaada kwa watoto yatima na vitu kama hivyo. Kiukweli nawaza unasema mlikuwa mnakula majani. Yaani ni hatari.
Yes, kuna majani hivi sungura, kwa mfano mtu ambaye amefuga sungura, kuna majani hivi, tayari tumepiga sana. Kwa sababu hauna chakula, utafanyaje?
Si mchezo.
Utafanyaje? Utafanyaje? Na hii ukiangalia bwana, tumekuja duniani tukiwa empty handed. Yani we have nothing. Lakini humu tuna vitu vingi sana. Haijalishi uko wapi, haijalishi mtu tunapitia mambo gani, lakini kifikia wakati, yani wewe kama utajua, kumbe mimi ni huyu. Hayo yote tumeyapitia, na kuna wengine huenda wanapitia zaidi ya hayo. Ni vizuri kuwashirikisha, yani angalau watu wasikie, kwa sababu Mungu anatenda makuu. Mimi kupitia magumu hayo, kufanya kazi za ndani, sijawahi kuishi sehemu miaka 8 kwenye maisha yangu. Leo hii naweza nikasema ngoja niende Tanzania mwenyewe. Yaani nafanya tu, tunakutana na mtu tunaongea kama tunafahamiana. Hivi vyote isingekuwa ni Mungu, labda ningekuwa huko au ningekufa navyo huko. Lakini kwa sababu Mungu aliona, we here.
Yeah, ni somo kubwa sana, ni somo kubwa sana na najifunza sana kwa kweli, kwa sababu unaweza kumuona mtu tu yupo amependeza, anatembea, ana maisha mazuri, lakini huwezi kujua nyuma ya pazia amepitia maisha gani. Umeona watu wanapitia maisha magumu sana, lakini kubwa ni kushukuru uzima upo na tunajifunza kupitia story yako. Yeah. So upo Tanzania kwa muda gani sasa?
Asa nilifika hapa tarehe 28 mwezi wa 5. Nafikiri hivi zimebakia kama siku 10 tu narudi Marekani. Alafu narudi niko vizuri. Yaani wezi.
Una amani?
We. Yaani niko vizuri. Yaani ilikuwa ni kitu ambacho kiliniumiza sana kwenye moyo wangu. Hii hoteli ambayo kumenikuta hapa, kuna mtu alitaka kunisaidia 2008. Alikuwa mtangazaji anafanya kazi Radio Kwizera, anaitwa Emmanuel Buhohera. Bwana, baada ya kufanya zile interview, kwanza nilifanya Wasafi. Nikasema bwana, nitaka angalau nitoe kidogo ukanisaidie kuwapa watoto yatima. Lakini nikanipoteza namba zake. Aniamini usiamini, hiyo hoteli hapa ambapo nilikuta Emmanuel Buhohera ndo amenionyesha, naishi maeneo ya hapa. Kwa hiyo aliipata, yani Mungu anafanya vitu, yani kwa hiyo niko vizuri, yani oh my God, I don't know what to say. So SNS nawashukuru sana sana, yani video ile imeenda, yani DM, message, comment. I say asanteni sana, hasa Lilian Mwasha. Yani huyu mama huyu mamangu, Mungu akubariki sana. Maana isingekuwa yeye, haya yote yasingewezekana. Kwa sababu mtu unamwambia kwa kifupi, yani hata dakika 5, mimi nilipatwa na hiki na hiki na hiki, naomba unisaidie, nataka kufanya hiki. Akakuelewa kabisa, akasema yes. Ni ngumu hata ingekuwa wewe. Yani unaniona hivi unasema ah, huyu naye bwana vipi? Lakini yeye alinipokea vizuri mama. Oh my God. Mungu akubariki sana.
Yeah, kweli. Kwa hiyo safari ya Marekani nafikiri inakaribia. Waambie nakuja kuwasalimia Marekani. Wape salamu zangu.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Unajua si Warundi tunapenda SNS.
Yeah, najua ana mashabiki wengi sana.
Bwana. Mimi sipo kama wale wanakuja, anafika hapa anasema ah, unajua mimi bwana, mimi Tanzania bwana. Ah, hii hapa bwana, hii hapa hii.
Yeah.
Hii hapa hii kitu hii hapa. Mimi ni Mrundi lakini ambaye nimezaliwa Tanzania, asili yangu Mrundi ambaye naweza nikasema kwamba ni raia wa Marekani. Sasa hizi nchi tatu kwangu, napenda sana kwa sababu Mungu alipenda tu ni barabara yangu iwe na kona hizo.
Yeah, kwa hiyo siku si nyingi na mimi nitakwenda kumsalimia Bwana Steve.
Bwana, karibu sana.
Hebu nakuja.
Karibu.
Andaa mazingira.
Karibu. Yani kule tuko vizuri sana.
Au sio?
Ya, kutokana nayo yote ambayo nimeyapitia, nina chaneli yangu ambayo na unajua ukipitia vitu ndio maana wanasema kwamba mbegu inaoza kwanza bwana. Mbegu inaoza. Na chaneli yangu pale ambayo ninafanya kwa ajili ya community yetu. Kwa hiyo ukija nafikiri mnaweza kunifunza mambo mengi. Mimi nafanya fanya tu hivi.
Hamna shida. Tuko pamoja.
Kabisa kabisa. So kwa hiyo karibu. Hey, Ima. Ha! Ndo huyo sasa nilikuwa nakwambia.
Sawa. Sawa. Basi bwana, nilikuwa napiga kidogo story na my brother Steve. Umesikiliza story yake na naamini pia kuna mengi utajifunza. Sawa, achia maoni yako, kipi unaweza kuzungumza kwa hiki ambacho umekisikiliza hapa, lakini kubwa, endelea kusalia tu SNS kwa taarifa nyingi zaidi. Kuna mengi makubwa yanakuja. Labda cha mwisho cha kushare na Watanzania chochote?
Ase, si kwamba Watanzania, mimi nasema sisi wote binadamu. Bwana, ukimwona mtu leo kama una cha kusaidia, yani haijalishi yuko wapi na yukoje mtu huyo, msaidie na usimchukulie poa. Kuna watu ambao wanachukulia poa sana wakimbizi. Bwana, nilikisema pale kwenye watoto yatima, kuna vitu vingi sana ambavyo Burundi imekosa kwa sababu wakimbizi wako kwenye makambi. Kuna watu very important ambao dunia inahitaji, Tanzania inahitaji, wapo kwenye mazingira magumu, huenda ni wafanya kazi wanafanya kazi za ndani, huenda kabisa ndio wao tunawapita barabarani, lakini wale watu they are very very important. So tupendane jamani, tuheshimu watu wote, tuone kwamba ni ndugu. Yani you don't know man.
Ya, nafikiri wameelewa. Niite Esco, baki na sisi kwa wakati mwingine. Asante.